Na hali gani na habari za wakati huu mtazamaji wa NYTV, mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera niko na director Pasco William Nyamwihula. Na siku ya leo mtazamaji NYTV tuko ni Mbagala, tukiwa tumetembelea chama cha wasioona wilaya ya Temeke. Na katika chama hiki tumeweza kufika kuzungumza na wahusika wa hapa wakiwa wametueleza changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, ikiwepo changamoto ya ofisi. Wanatamani kupata ofisi kubwa zaidi ambayo inaweza ikakidhi mahitaji yao, wakaweza kuwepo kuweza kufanya shughuli zao wanazozifanya wao kama walemavu. Lakini pia wanatamani kupata fimbo ambayo inaitwa fimbo nyeupe ambayo itawasaidia katika kuweza kutembea huko wanakopita, ikiwa ni fimbo ambayo inawasaidia wao kuweza kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia wameweza kueleza changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo au ambazo wanazipitia, ikiwepo pia uhitaji wa mradi wa bajaji. Wanatamani kupata bajaji zozote ambazo watazipata, wametamani kwa kuanzia kama watapata mbili, ili waweze kuweza kujikimu na kuweza kuendeleza au kuweza kufikia yale malengo walionayo kama wilaya hii ya Temeke. Lakini pia wanatamani kupata mafunzo ya ujasiriamali. Kwa wewe ambaye unatazama kupitia chaneli yetu ya NYTV mtazamaji, basi uweze kuguswa wangalau na changamoto kati ya hizi ambazo wamezieleza ili wao waweze kupata msaada kutoka kwenu.
Haya, mimi kwa majina naitwa Christian Nyoni, ni mwenyekiti wa Fimbo Nyeupe. Karibuni sana wageni wetu.
Na mimi naitwa Amiri Hamidu, katibu TLB Temeke. Karibuni.
Asante.
Mimi naitwa ndugu Khalidi Athumani Ngondo kama mwenyekiti wa chama cha TLB wilaya ya Temeke. Karibuni sana.
Mimi naitwa Shabani Mwenjuma Shekigenda, ninaiwakilisha wilaya ya Temeke kwa ngazi ya taifa. Karibuni sana.
Okay, tunashukuru sana. Karibu.
Naam, mimi kwa majina naitwa Sefu Haruna, ni mwanachama wa TLB wilaya ya Temeke.
Asante sana. Chama chetu kinaitwa kwanza Tanzania League of the Blind, kifupi chake maana yake TLB. Hiki chama ni tawi la Temeke na ili tawi limefunguliwa mwaka 2000 ndio limefunguliwa litawi na moja. Kazi ya tawi la Temeke ni kama zifuatavyo. Kazi ya tawi la Temeke ni kwamba kwanza kuhakikisha wanachama wote wanapata stahiki zao na kutatua matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye chama. Matatizo hayo ni kwanza kabisa mwanachama anavyokwama, fimbo yake labda imeharibika, mara nyingi anakimbilia kwetu na kutuelekeza kama tunazo tunampa, na kama hatuna tunamwahidi pale zinapopatikana anapewa.
Okay.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna wilaya 5. Kwa maana hiyo chama kama chama tuseme ni Tanzania nzima, ila kila mkoa iko nini tuseme kila mkoa tupo, kutokana na tayari ishakuwa ni Tanzania nzima. Kama Dar es Salaam tuna wilaya 5, tunashirikiana tukiwa na mkoa wetu kama TLB mkoa.
Ni changamoto gani ambazo haswa mnakumbana nazo kwa hapa kwenye chama chenu?
Chama chetu changamoto ziko nyingi na hatuwezi tukazimaliza, ila zile tutakazojaliwa kuzitanguliza. Sisi kwetu changamoto kubwa kwanza, cha kwanza ni ofisi, kwa sababu ofisi tuliokuwepo hii tunafanya kulipia, tunalipia pango kwa miezi 6. Sasa kidogo na sisi natulia ugumu kiasi kwamba zile biashara zetu ndogo ndogo tunazozifanya kama wajasiriamali tunaingiza kiasi kikubwa kuchangia ofisi ili iweze kuwa hai, tuweze kuwahudumia wanachama, ili mradi wanachama au watu wasioona wasiweze kupata shida Wakati chama kipo. Sasa tunajikuta na sisi kwa familia tunaumiza familia kidogo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wanachama kiujumla. Kwa maana hiyo sisi shida yetu kubwa sana ni ofisi. Huwa tuna shida ya fimbo za kutembelea na mradi pia, ili kwa ajili ya kuweza kujikimu, kuweza kutenda kazi za ofisi kwa utulivu mzuri. Tuhakikishe kwamba tunatulia na akili zetu zinatulia, tuone kwamba tunaweza tukawasaidia vipi wanachama wetu. Lakini ndoto zetu au fikra zetu tuhakikishe kwamba hakuna asiyeona anayebaki Dar es Salaam. Tukianza na Temeke yetu kwanza, yani tuhakikishe kwamba hakuna mtu ambaye anapata taabu asiyeona, au mtu ambaye anafungiwa ndani au yuko ndani ajui wapi anaenda labda kupata haki stahiki zake kama asiyeona. Na tupo kwenye process hizo tuhakikishe kwamba tunamtoa kila aliyekuwa ndani. Ila sasa uchumi kidogo ndo unakuwa hauko vizuri, kwa sababu kusupply sehemu tofauti tofauti inabidi kidogo kuwe na usafiri au mfuko uwe vizuri ili kwa ajili ya kwenda huku na kule na kuweza kujikimu. Yeah, sio.
Nje na hapo kwa hapa ni vitu gani ambavyo vya msingi kama ofisi, nje ya ofisi? Nafikiri kuna vitu ambavyo mnahitaji kuwa navyo kama watu walemavu. Labda ni vitu gani ambavyo stahiki, labda mwenyekiti atusaidie hili.
Naam. Vitu hapa ambavyo vingine vinahitajika hapa, kwa mfano kama printer hapa hatuna, alafu laptop pia hatuna, alafu pia tungependa tupate mashine ile ya braille, yani kwa ajili ya maandishi ya nukta nundu, nazo pia hatuna. Na vile vile kuna vifaa vingine vile vya michezo, kwa mfano kama vile mipira ambayo ndani ina kengele kengele zile, hivyo vitu hivyo hatuna. Kwa hiyo kama kuna wafadhili wowote basi wanaweza kutusaidia ili na wao tuone wanashirikiana na vipi na sisi walemavu wa macho. Naam.
Kuna mradi wowote mpaka sasa hivi ambao umeufikiria au tayari mmeshaanza kuufanya, au kama wanachama ambao wanafanya ili kuweza sasa kufikia yale malengo ambayo mmeyakusudia?
Okay, kwa sisi kwa sababu ni viongozi wapya, tumeingia mwezi wa kwanza. Kwa kweli chama tumekuta hakuna mradi, na ndio maana sisi nalazimika tupambane ili tupate mradi, ili mambo hayo ambayo tunakusudia yaende. Kwa hiyo na mradi ambao tunakusudia kwa sasa, kama tungeweza pengine tungepata kama bajaji mbili, umeona bado tungekuwa tunaongeza fedha uongo, mambo mengine ingekuwa yanaisha.
Mpango wa pamoja tunao wa kuweza kufanya ofisi yetu iwe na mradi na kuweza kuwasaidia wanachama wetu kwa kile ambacho tutakachojaliwa. Na kikubwa kabisa, kwanza sisi Temeke yetu ina vipaji tofauti. Ina vipaji tofauti. Kwa pia tunaamini kwenye vipaji hivyo basi ni moja ya ajira na kila mtu anaweza akajikwamua kupitia hicho kipaji alichokuwa nacho, ukiachana na ujasiriamali wa kazi za mikono labda, yes, hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Issue kubwa
Vipaji unavyozungumzia hasa ni vipaji kama vipi, na labda hivyo vipaji mmoja wa wanachama wenu hapa wapo ambao wana hivyo vipaji?
wapo, mimi mwenyewe mmoja wapo.
Una kipaji gani wewe?
Mimi naimba naigiza. Yeah.
Changamoto tunazokutana nazo za msingi kwa kweli, ni za msingi sana changamoto ambazo tunakutana nazo kiujumla. Kuna hizi fimbo nyeupe, ile in general fimbo nyeupe kwa kweli hatuna, kwa sababu fimbo nyeupe wastani wa kila mwanachama asiyeona anatakiwa walau awe na fimbo nyeupe mbili au tatu. Sasa kitu ambacho kinasumbua fimbo nyeupe hii moja, gharama yake ni kubwa, inaanzia shilingi 60,000 kwenda mbele. Sasa bila kupata wafadhili au bila kutafuta wafadhili wawezeshe kupata hizi fimbo ni vigumu. Hizo sana ndio changamoto kubwa. Lakini vile vile changamoto nyingine ambazo zinatukumba wanachama hasa kwa upande wa kina mama, kuna changamoto ya zile na huduma zao ambazo ni za msingi kwa kina mama, masuala hizi pedi. Kwa tunawashauri wa Tanzania wenzetu na wanadunia kwa ujumla Waweze kuleta pedi hizi waweze wakina mama kusaidiwa, kwa sababu zinapofika zile siku zao hatarishi waweze kufanyaje, wasiweze kuaibika. Na hisi hili kwa upande wa kina mama duniani nadhani mtakuwa wamenielewa kuliko tukisema tuanze kuzifafanua. Changamoto nyingine ambazo tunakumbana nazo sisi wasioona, unajua hata sisi tunastahili kusoma, tunastahili kupata elimu tofauti tofauti hapa duniani, kwa sababu sote tuko duniani. Sasa kuna vijana walio wengi. Kwanza nadhani kabla wakati naendelea, mimi ni mwenyekiti ni mwenyekiti wa elimu, mipango na ujasiriamali katika wilaya. Kwa hiyo nilikuwa natamani wao wasioona wadogo wadogo ambao inawezekana kuwapeleka shule wasome ili kusudi waweze kujitegemea, kwa sababu sasa hivi kila kitu ni elimu.
Yeah. Natamani kujua uhusiano uliopo kati ya fimbo nyeupe au tofauti uliopo kati ya fimbo nyeupe na hizi fimbo za kawaida, kwamba fimbo nyeupe inakuwa na au yani ina uzito gani tofauti na hizi fimbo nyingine za kawaida ambazo unaweza ukatembelea.
Asante mwandishi. Hizi zina utofauti mkubwa kati ya fimbo ya kawaida au ile fimbo ya mti na hii. Na naamini wazi katika vyombo vya usafiri kuna baadhi ya matrafiki naona kama wanapitia elimu hii. Kwa maana ukiwa na fimbo ile ya mti umeishika barabarani, mtu anaweza akakupita tu wa kawaida. Mwingine akilinganisha ule umri ulionao na ile fimbo ulioishika inaendana. Anajua huyu kashika, huyu ni mkongojo. Lakini utakapokuwa nayo hii, yani mtu kwa haraka zaidi anakuja anaweza akakwambia bwana, unahitaji msaada gani? Yani ina maana mimi nikitoka hapa nikifika Morogoro, yani sipati shida. Yani mimi atakaponisogelea ni kujitambulisha mimi nahitaji kwenda sehemu fulani, kwa sababu mtu anakuwa kashafanyaje? Kashaielewa hii. Unaona? Lakini sasa nikiishika ile, ajua huyu kaishika tu ile ya kawaida. Unaona? Ndio maana tunaomba wafadhili waweze kutufikia kwa haraka zaidi ili tuipate hii kiwepesi zaidi. Sababu hii kuipata kama alivyotoka kusema huyu bwana hapa, hii ni gharama kubwa, kwa sababu usipokuwa nayo hii umekaa utoki. Yaani hapa tu ikikatika hii, ikikatika ikikaa hapa, mimi ujanja kutoka hapa kwenda kule siwezi. Kwa hiyo
Kwa hiyo hii inakuongoza mahali pa kwenda
hii lazima, kwa sababu kwanza inajua kikwazo. Utakapoifungua hivi, utakapoitanguliza hivi, basi ishakwambia hapa kuna mfereji. Kwa hiyo
tofauti na hizi za kawaida.
ndio tofauti ya kawaida. Tofauti.
Kuna vitu ambavyo huwa sijawahi kuelewa kwamba unakuwa wewe ni mlemavu hauoni, lakini unajuaje sasa hapa nimefika ni kituoni na ninatakiwa kuelekea wapi?
Kwanza mwandishi ujue kwa kwamba mimi natumia kusikia. Na nitakapohitaji kwenda kituoni, kwanza lazima niwe na fimbo hii, afu niwe nitegemee sana kuuliza. Natoka hapa na kwenda labda Kizuiani. Najua kabisa hapa Kizuiani nimekuja kila wakati, najua kabisa Kizuiani nikishasimama hivi iko mkono wa kushoto. Kwa hiyo hapa nitahitaji kuelekea huku, na nikifika huku sasa hivi watu wanabadilika kwa kifupi, tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi mtu anapokufikia tu kwa haraka, unataka kwenda wapi? Nataka nifike Kizuiani hapo kituoni. Na bado yule mtu anaendelea kukuuliza, je, kituoni unapanda gari la wapi? Ili tu akupe support kule unakotaka kwenda ufike kiwepesi. Kwa hiyo atajitahidi pale kadiri ya uwezo wake, atakufikisha pale, atakupandisha lile gari. Na changamoto nyingine, tunaweza tukawa sisi tumesimama barabarani, magari yanatupita. Sisi tunamuomba Mungu mama amjalie, ampe uhai mrefu, yaendelee kudumu haya magari ya mwendo kasi, ndio tupate uwepesi wetu wa kutoka sehemu tuliopo kwenda sehemu nyingine. Sababu changamoto katika usafiri ni kubwa. Utakapoingia kwenye daladala, kwanza cha kwanza unaanza kuulizwa unakwenda wapi. Yaani uko chini anakuuliza unakwenda wapi, kashapanda katika mlango wa gari kakuzuia. Sasa unajiuliza, huyu mtu kanizuia au kaniuliza unakwenda wapi? Nikiuliza je, nikijiuliza kwamba je, abiria wote wameulizwa wanakwenda wapi? Maana mtu anatakiwa ashuke tu taratibu, unakwenda wapi? Na mimi nitaanza konda, nataka niende sehemu fulani. Lakini mwingine kashasimama mlangoni, kafunga mlango, kashaiondoa gari. Kwa hiyo sisi tulikuwa mimi kama mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, rais aliyeingia huyu mama atupambanie magari mengi tu yaje, Ya mwendo kasi yafike. Sisi tunapata huduma sana nyepesi kufika kwenye mwendo kasi, yani nyepesi sana. Ni changamoto hizo chache.
Kuna nimeona hapa kaka Shekiganda.
Naam.
Ya, nimeona unatumia hii ndo tundu zinaitwa nini hii?
Haya ni maandishi ya watu wasioona, wanayaita maandishi ya nukta nundu, lakini
Okay, maandishi nukta nundu. Okay. Tuambie namna ambavyo unaweza kuyatumia, yani unasomaje, yani unajuaje kwamba hii ni herufi ngapi na nini?
Ile maandishi haya unaanza kufundishwa darasa la kwanza, wanaanzia na doti zile. Kwa mfano labda doti moja inawakilisha A, doti mbili zinawakilisha B, hivyo hivyo zimepangwa kwa mfano kwa mpangilio ule ule. Nadhani kama ile mashine ingekuwepo hapa, ile ina doti 6, sema ni kwa kuwa ni mbovu, ina doti 6, lakini ile mashine ina uwezo wa kuandika maandishi ya aina zote, kuna Kiswahili, Kiingereza, kinini. Kwa hiyo doti ile ile 6 ina uwezo wa kuandika maandishi yote. Na kama nilivyokwisha kuzungumza kwamba sisi wana kamati tofauti tofauti. Kwa mfano mimi mwenyekiti wa kamati hii ya elimu, mafunzo na ujasiriamali wilaya, nilikuwa natamani kuwa na emboza. Tunatamani kuwa na emboza ili tuembozi maandishi yetu haya ili kusudi, kwa mfano labda habari imetoka NYTV, tunataka tuembozi au tuichape ili wenzetu wasio na simu kubwa au laptop kuweza kusoma habari zilizopo kutoka NYTV. Basi una embossed, unasambaza ili waweze kusoma. Sasa mashine hii ambayo inaitwa emboza, gharama yake ni kubwa ni kidogo. Inaweza ikachukua gharama ya shilingi milioni 12 mpaka milioni 20 kwa ile kwa V1, maana iko V1 up to V5. Tukiwa nayo ile, kwa kweli kuhusu chama hatutakuwa na shida ya aina yoyote kuhusiana na nini, kuhusiana na maandiko haya ya watu wenye ulemavu wa macho au wanaita maandishi ya nukta nundu.
Ninajua mnatumia vifaa kama simu. Natamani kujua yani matumizi ya simu kwenu yapoje? Yani unajuaje sasa kwamba sasa hivi nataka nitumie, nataka ni labda nitafute namba ya mtu fulani au jina la mtu fulani kwenye simu. Natamani kujua hivyo.
Asante. Baadhi yetu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanya wenzetu walioendelea wazungu kuweza kutuwekea programu ya kuongea kwenye simu na kompyuta.
Aha.
Imetufanya na sisi tusiona tuweze kutumia vifaa hivyo, maana vinginevyo ingekuwa na sisi tungekuwa tuna huzuni kwamba wenzetu wanatumia laptop, wanatumia simu, lakini sisi hatutumii.
Okay.
Kwa hiyo tungehisi tumetengwa hivi.
Yeah.
Ya, lakini mpaka leo sisi tumethubutu, tunaweza kutumia smartphone kama hivi. Yes.
Kwa hiyo hii simu mnakuwa mmeweka program special kwa ajili ya ni sauti umeweka au?
Yeah, sauti yeah.
Okay. Hiyo inakuwa inakuelekeza kufanya kitu fulani kwenye simu.
Yeah, ninachotaka mimi kufanya.
Aha.
Yeah.
Kwa mfano nataka kwenye simu yako unitafutie anyway, usearch NYTV kwenye YouTube na usubscribe.
NYTV. So naanza na kuwasha data. Hapa tumeingia YouTube. NYTV. NY. NY.
Kwa hiyo
Hii hapa NYTV.
unapokuwa unabonyeza hapa na hayo na hiyo sauti inakuwa inaenda.
Ya nyuma kidogo. Ya kwa nakuwa nasikiliza nachokibonyeza kama kiko sawa.
Aha.
Najaribu kufuta na hakikisha je nilichokiandika kiko sawa.
Okay.
Yes. Subscribe hapa nimeona. Yes.
Kama hii habari hapa yenu nadhani. Yes.
Ya, kwa hiyo hizi simu nyingine kama sio smartphone huwezi kutumia hii.
Kama wanasema kiswaswadu.
Hizi simu za kawaida, sorry.
Huwezi.
Aha, kwa hiyo hii inakuwa na unaweka program maalum ambayo inakuelekeza sasa kwamba nataka kufanya kitu fulani.
Yeah, kuna program kwa maana kila utakachogusa hapa hakiwezi kikaenda direct.
Na sasa kama ni jina kwenye simu huwa mna save majina kwenye simu yenu.
Yes, majina na save.
Na kwa hiyo wakati wa kutafuta una search kwa kusikiliza sauti.
Yeah.
Kwa mtu ambaye ana kiswaswadu.
Pale unakuwa unatumia hisia kwa maelekezo ya mwanzo utakayopata. Labda kwa sababu kwa mfano kuna simu nyingine zinakuwa ziko tofauti. Yaani utofauti wake ni kwamba kwenye simu hii unawekewa mtiririko ambao mzuri kabisa kwamba ukibonyeza A inakuletea majina AA pale. Pengine ukaandika jina zima labda Amiri, ukaandika jina zima likaja moja, lakini simu nyingine kuna uchaguzi pale. Yaani ukibonyeza kama mfano A ambayo ipo kwenye namba 2 inakuletea pale uchague. Sasa herufi hujui pale kuna mpangilio gani, kama hii imekaa kwenye namba ngapi, labda kuna symbols pale, kwa maana inakuwa ni changamoto. Lakini kwa simu ambayo imewekwa katika mpangilio mzuri, ukielekezwa tu mara moja unakuwa unatafuta tu mwenyewe kwa viswaswadu.
Okay.
Lakini hii ukishasoma tu basi wewe unaendelea.
Message lakini mtu akutumia huwezi kusoma.
Nasoma mpaka social media kote nipo.
Unasoma vizuri? Yaani unasoma message unaisomaje sasa?
Message nasoma na nakurudishia, nasoma kwa kusikia.
Aha.
Yeah, kama jinsi inavyosema hapa nikiwa nataka nifanye kitu.
Kwa hiyo hapo unaingia message, kwa mfano unataka kumtumia mtu message, unaisoma kabisa na alafu unamrudishia message.
Yeah. Message nasoma na naingia, kama hapa nimeingia kwenye message, kuna huyo ghost. Na hapa amenitumia ujumbe. Ameniambia jana naona mambo yakawa mengi. Yes, kwa maana nimesikia kupitia hiyo sauti hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sauti sasa ni ile program ambayo umeinstall huko.
Yeah.
Okay.
Yeah, ambao hata kwenye baadhi ya simu hizi kubwa kubwa kuna program kabisa ipo. Kwa ukiingia una switch tu. Lakini baadhi ya simu nyingine ambazo hazina uwezo, hiyo program inakuwepo, lakini inabidi ipate support, udownload app iwe uingize, alafu ndio inaenda inakuwa supported kwa
Wewe kama mwenyekiti, pengine ni ukipewa nafasi, ni mambo gani ambayo sasa haswa unatamani yafanyike kwa ajili ya chama chenu hapa Temeke?
Naam, nashukuru kupewa nafasi hii. Mimi kama mwenyekiti, kitu ambacho nilikuwa nahitaji kipatikane hapa ili kutusaidie sana sana, tungepewa tu mradi labda kama bajaji mbili.
Sauti kidogo.
Okay. Tungepata tu mradi wa bajaji mbili ili tuweze kupata pesa kwa ajili ya kuendesha mambo yetu ya kiofisi hapa. Hicho ndio kikubwa ambacho nakihitaji mimi. Na wengine wanatutazama kwa vile tumeanza kutanguliza kule mbele, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo mwenye uwezo anaweza kuchagua changamoto moja akatusaidia ili na sisi tukaendesha vizuri ofisi yetu. Hicho ndio tunachokiomba. Naam.
Kama ambavyo umesema kuna vipaji vingi hapa, na kaka katibu hapa amesema yeye ni mwimbaji lakini pia ni mwigizaji. Sasa utatuambia wewe katika vipaji vyako ulivyonavyo wewe hapa, tuambie ni kipi ambacho unakipendelea sana.
kuimba.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukatupa kapera kidogo ya wimbo.
Yes. Kila mwanadamu mapungufu yake niye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu matatizo yake yeye niye mwenyewe na Mola ndo anajua. Jipe moyo usikate tamaa, kumbuka tunaishi kwa nguvu ya Mola. Jipe moyo usikate tamaa, kumbuka na wewe umeumbwa. Haya maisha yasije kukuchanganya, ukaabudu mwingine ukamwacha Mola. Wale wenye mali nyingi wanamwona lokosa kama mnyama. Mola wasamee na sisi masikini kutwa tunapishana kwa waganga. Mola tusamee. Yeah.
Mtazamaji, ni kutoka katika Chama cha wasioona katika wilaya hii ya Temeke, na leo hapa NYTV tumefika kuweza kusikia changamoto ambazo wanazipitia kama ambavyo umesikia wameeleza ni mengi kutoka kwa mwenyekiti, kutoka kwa katibu, lakini pia na wanachama wa tawi hili la Temeke. Hii ni NYTV mtazamaji, ni kusiwe ambaye hujasubscribe channel yetu ya NYTV ufanye hivyo ili uweze kuhabarika na kupata matukio mbalimbali ya kusisimua na ya kukubariki wewe ambaye unatufuatilia. Mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera nilikuwa na director Pasco William Nyamwihula.